Utu Nikufanya kitu bila kutarajia malipo yoyote kwa unaye mtendea utu huo. Sina maana kwamba usipokee baada ya kumtendea mtu utu, lakini unapotenda kwa moyo msafi na bila kujionyesha itakuwa vizuri. Aina kuu mbili za utu, utu wa kweli na utu wa uongo. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza, utatisha sana. Utu wa kweli ni kumtendea mtu bila kutegemea malipo yoyote kwake ama kutegemea sifa nzuri kwa ulilolifanya kwake, bali kutenda tu kwa moyo safi. Na hii ndio maana halisi ya utu, kwani hakuna anayejua lini na muda gani linaweza kumkuta tatizo na akahitaji msaada. Hii inaleta maana tosha kusaidiana ni hiari, ila kama na wewe unaamini kuna siku utahitaji msaada kwa watu, basi usisite kusaidia watu leo kwao, kesho kwako. Namba 2, utu wa uongo. Ni ule utu wa kufanya kitu au kumsaidia mtu kwa kujionyesha au kutaka sifa kwa ambayo utayafanya, na muda mwingine kutaka kulipwa kwa ulilolitenda au kwa ulivyomsaidia mtu. Acha turudi nyuma kidogo, zamani kidogo, miaka ya 1976. Ukimuona mzazi wa rafiki yako au hata asiwe wa rafiki yako ana mzigo ikawa hujamsaidia, ama sio mzigo tu ukamvunjia heshima, basi anaweza akakupiga na ukenda kwenu kusema unaongezwa. Lakini siku hizi ukimkosea mzazi wa mwenzako akakupiga ukenda kusema nyumbani kwenu, basi yatatokea mawili kati ya haya: urafiki wa wazazi utakata na kuanza kuchukiana, ama watatoleana maneno machafu. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani hakuna utu, na pia inasaidia kupoteza maadili mazuri ya Watanzania. Tunapaswa kuwa na utu wa kweli, sio ule unamsaidia mtu ila akikupa mgongo unaanza kumsema, haipendezi. Langu jina ni Youngmu69, tukutane katika mada nyingine. Ila kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel yetu na kutufollow pia. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.